Na kwa hiyo wateja na hata ambao sio wateja wa benki ya NMB wataweza kubadilisha fedha za kigeni kwa kutumia mashine hizi ambazo ni mpya kabisa na zina uwezo wa kubadilisha fedha za kigeni. Nadhani tumefanya demonstration, umeiona kabisa, unaingiza hela ya kigeni ulionayo na unapata shilingi za Kitanzania. Na mashine hizi kwa kuanzia, tutaanzia na dola, lakini pia hizi tayari zitafanya dola, zitafanya euro na zitafanya pound. Mpango wetu ni kwamba jinsi tunavyoendelea tutaweza kuleta pia hizi fedha za nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunaanza na euro, tunaanza na dola na pound kwa sasa hivi. Ndugu mgeni rasmi, huduma hii inakuja kutoa suluhisho la upatikanaji wa huduma za kifedha za kigeni kama nilivyosema, na hasa baada ya kufungwa kwa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni hapa nchini. Na serikali kwa kupitia Benki Kuu ya Tanzania toka wakati ule iliziomba benki za biashara kusaidia ili kuhakikisha kuwa huduma hizi za kubadilisha fedha nchini zinapatikana kwa urahisi. Sasa benki ya NMB tumelifanyia agizo hili kazi na kwa weledi na ubunifu mkubwa, na sasa tunakuja na teknolojia ambayo inaleta suluhisho sahihi kabisa. Na hii sasa mashine hizi zitaenda kuongeza nguvu ya matawi yetu ambayo yako Tanzania nzima na ambayo yanabadilisha hela, lakini kama unavyojua matawi yana masaa ya kufungua. Tunafungua saa 2, mengine yanafungua saa 10, lakini mashine hizi sasa zinaenda kuleta suluhisho kwa kwamba zenyewe zinapatikana muda wote, masaa 24. Hayahitaji mashine, hazihitaji mtu kuwa mahali pale. Mgeni akifika anaingiza hela zake za kigeni alizo nazo, anapata shilingi za Kitanzania saa yoyote, muda wowote, bila kuhitaji mtu wa kumhudumia.
Nafurahi sana kuona leo benki ya NMB inazindua mashine ya kutoa fedha ya kwanza nchini Tanzania yenye uwezo wa kubadili fedha za kigeni za euro, paundi, dola za Kimarekani kuwa shilingi za Kitanzania. Hadhara hii iliyoko hapa yote imeshuhudia kwamba hii sio nadharia, lakini tumeona ukweli kabisa tukifanya na pesa zimetoka na tumeweza kupata fedha za kigeni. Natoa rai, nitoe rai, sitaki kuongea mengi kwa sababu hili tukio lenyewe linajiuza. Benki Kuu ya Tanzania kupitia kamati yake ya MPC iliagiza kwamba mabenki yaweze kutoka kwenye zile ATM za kawaida twende kwenye ATM ambazo mtu anaweza kuingiza fedha akapata fedha za kigeni. Limechukua muda kidogo, nafikiri kama mwaka, lakini kikubwa ambacho kimechelewesha agizo hili ni COVID. Otherwise tungekuwa tumefungua siku nyingi. Na baada ya kupata hili, nafikiri sisi Benki Kuu ya Tanzania tutafurahi, tunafurahi sana kwamba NMB imeonyesha mfano na tunategemea benki zingine zitafuata. Baada ya kusema hayo, ninataka nitamke kwamba mashine hii imefunguliwa rasmi na karibuni sote tupate huduma. Tunategemea kuipeleka, tunafanya effort kuhakikisha kwamba wenzetu wa viwanja vya ndege wataturuhusu kuweza kupeleka hii mashine kwenye viwanja vya ndege ambako wageni wengi wanaingia na kwenye mahoteli makubwa, ili huduma hii iwe rahisi, iwe accessible. Kwa hiyo tunategemea tutaendelea kuongea na wenzetu, tutawasaidiana na mabenki kuendelea na kuongea na wenzetu wa viwanja vya ndege.